Kwa hiyo Biblia inatuambia wazi kwenye kitabu hiki
The Bible tells us openly through this book
kwamba unaandaa meza machoni pa watesi wangu.
that you're preparing a table in the eyes of my enemy.
Unanipaka mafuta na kikombe. Naomba nitafsiri ili andiko.
You anoint my cup. Let me translate this verse.
Huko ni kupakwa mafuta kwa namna gani?
What
Kama mimi nakwambia unanipaka mafuta, alafu nakwambia kikombe kinafurika.
if I tell that you anointing and my cup is runneth over, my cup is full.
Alikuwa anamiminia kwenye kikombe ama alikuwa anapakwa yeye mafuta?
Is it in a cup mountain?
Kikombe ni nini?
What is this cup?
Mapito. Sema mapito.
Mapito.
Mapito. Jamani, Yesu alikwenda kuomba Gethsemane akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kifanyaje?
When Jesus went to pray Gethsemane, if it's possible, this cup,
Kiniepuke. Kwa unapopewa upako na mapito yapo.
when you give anointing, and the trials will come out. Don't know if you understand me.
Kwa upako unakuja na mapito.
Anointing come with trials.
Ndio maana amesema unaponipaka mafuta kikombe kinafurika.
As you're anointing me, Jesus knelt down and said, Father, if it's possible, this cup.
Akasema hivi, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Anamaanisha kuna muda fulani ambao ni mgumu wa mwanadamu unakujaga kwenye maisha ya mtu.
It means there's a certain time it's hard for someone's life.
Ndio ule unaamka asubuhi unasema hii sio siku yangu.
So you wake up in the morning and say, this is not my day.
Kikombe.
It's the cup.
Si kama unanielewa?
I don't know if you understand.
Unasema huu sio mwaka wangu.
Say, this is not my year.
Huu mwezi wa pili.
This month of February.
Mbona mgumu hivi?
Why is it difficult?
Ni kikombe.
It's the cup.
Sasa anatuambia kukiwa na upako, wakati Mungu anakupaka mafuta, kikombe nacho kinafurika.
Now he tells us, if there's anointing, while God is anointing, the cup is also overflowing.
Unaona hatari hiyo?
Do you see the danger here?
Vyote hivi vinafuata baada ya meza.
All of these follow after the table.
Kwani Yesu alisalitiwa baada kabla?
Was Jesus betrayed before or after?
Baada ya kushiriki meza, kunyweni damu yangu, baada ya hapo.
It was after. He said, drink my blood after that.
Yuda muda wote aliweka moyoni kumsaliti.
Jesus all the time, he had put this in his heart to betray.
Ila baada ya mezani pale, shetani ndo akaingia vizuri.
But after the table there, that's when the devil entered.
Na akasema huu ndo muda wenyewe.
He said, now this is the time.
Kwa kuna mtu hapa shetani anataka nisikwambie hichi ninachokwambia.
There is a person here, the devil wants to not tell you what I'm going to, what I'm telling you.
Ili ukishiriki, ukitoka tu hapa, Yuda wako ndo anasema naingia kazini.
So when you attend, when you prepare, when you just leave this place, your Jesus is entering into the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Kabla hajafikiria kufanya hivyo, wako malaika na waachilia wakutangulie kwa jina la Yesu.
Amen.
Malaika akutangulie kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Waende in the name of Jesus.
Amen. Amen.